Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa. Kufuatia kifo cha Malkia wa Uingereza Elizabeth wa pili mnamo Septemba 8 akiwa na umri wa miaka 96, kauli mbalimbali zimeibuka na kuyatia nguvu madai ya muda mrefu kwamba malkia huyo alikuwa na uhusiano wa mababu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kufuatilia ukoo wake nyuma ya vizazi 43, wanahistoria wanafikiri malkia ni mzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa maana ni katika ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ukweli ni upi kuhusiana na madai hayo yanayodai kuwa Malkia Elizabeth wa pili ni katika watu wanaotoka katika ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Mimi ni Hasani Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu na madai hayo. Baadhi ya watafiti wamefuatilia kwa karne nyingi na kudai kuwa kuna mashaka juu ya uwezekano wa ukoo wa Elizabeth kutoka kwa binti wa kifalme wa Kiislamu aitwaye Zaida, pamoja na asili na uzao wa Zaida mwenyewe. Madai hayo yalionekana hadharani mwaka 2018 wakati wa gazeti la Morocco lilipodai kufuatilia ukoo wa Malkia Elizabeth hadi kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ripoti ya Machi 2018 katika gazeti la kila siku la Morocco la Al-Qusubo ilikariri madai yaliyotolewa na Harold Brooks Baker, mkurugenzi wa uchapishaji wa Brooks Page Partnership, akidai malkia huyo ni mzao wa 43 wa moja kwa moja wa Mtume kupitia kwa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Fatma bint Rasulullah. Baadhi ya watafiti wametupilia mbali madai hayo na kuyaita kuwa ni madai ya uvumi na kuwa hayana asili yoyote. Akiongea na The Times juu ya madai hayo mnamo mwaka 2018, mwanahistoria wa Kiingereza na muhusika wa runinga David Starkey alisema wazo kwamba Elizabeth alihusishwa na ukoo wa Mtume Muhammad halikuwa la ajabu hata kidogo, ingawa ilikuwa halijathibitishwa au kukubaliwa sana na wanahistoria. Kulikuwa na uhusiano mkubwa kati ya ufalme wa Hispania na ufalme wa Kiislamu wakati wa uhai wa Zaida. Starkey alibainisha katika maoni kwa The Times kwamba wafalme wa enzi za kati wa Hispania na nyumba za kifalme za Kiislamu walikuwa karibu sana na waliingiliana kabisa. Sehemu za Uhispania ya kisiasa kwa kweli zilitawaliwa na Bani Umayya wa khalifa wa Kiislamu. Wazo kwamba familia ya kifalme ya Uingereza ya Malkia Elizabeth wa pili ni uzao wa Mtume Muhammad halina chimbuko, ni uzushi na uvumi usio na msingi. Hizo ni kauli za kupinga za Starkey alizozibainisha wakati akizungumza na The Times. Mpaka sasa bado wanahistoria wakubwa duniani bado hawajathibitisha ukweli kuhusiana na madai hayo ya kuwa Malkia Elizabeth wa pili alikuwa ni miongoni mwa watu wa ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, pamoja na kuwa historia inaonyesha kuwa wafalme wa enzi za kati wa Uhispania na nyumba za kifalme za Kiislamu walikuwa karibu sana na waliingiliana kabisa. Sehemu ya Uhispania ya kisiasa kwa kweli zilitawaliwa na Bani Umayya, ukhalifa wa Kiislamu.
Hivyo bado zimebaki pande mbili zinazovutana kwa wanahistoria wa Morocco wanaodai kuwa Malkia Elizabeth anatokana na ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakibainisha nasaba yake mpaka kufikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa zaidi ya vizazi 43, huku baadhi ya wanahistoria wakidai kuwa madai hayo hayana ukweli. Kwa sasa tuendelee kusubiri mpaka pale wanahistoria wakubwa duniani watakapothibitisha moja kwa moja au kupinga moja kwa moja madai haya ya kuwa Malkia Elizabeth wa pili anatokana na ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni Hassani Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.